Tuambie mchezo ulikuwaje?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu. Kiukweli naweza kusema kwamba mchezo haukuwa rahisi, lakini tuliweza kupata nafasi mwanzoni. Nafasi tulizozitumia mwanzoni zimeweza kusababisha kwetu mchezo umekuwa ni mrahisi, na nafikiri tungekuwa makini tungeweza kupata goli zaidi ya hizi, lakini yote kwa yote ndio matokeo. Nipongeze wachezaji wangu, tupongeze kimashabiki wetu kuja kutupa sapoti, kwa sababu sisi pointi tatu zilikuwa ni muhimu kuliko kitu chochote katika game ya leo.
Kwenye kipindi cha pili mwalimu ameshinda kupata goli hata moja, na tuliona kuna muda ilionekana kama vile mmezidiwa na Singida. Pengine ni sehemu gani ambayo ilikuwa na shida labda kwa upande wa kikosi chako?
Ya, ni kweli, unajua baada ya ushindi wa goli tatu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wachezaji waliingia kama wamerelax. Tumejitahidi kuwapigia sana kelele, lakini walikuwa kama wamerelax na kuleta matatizo kiasi kwamba kuweza kuruhusu goli moja. Lakini nafikiri kwamba tungekuwa makini tungeweza kupata goli zaidi ya hizi. Yote kwa yote kwamba tumepata pointi tatu, kwetu sisi ni muhimu kuliko kitu chochote.
Lakini wametoa upinzani gani Singida kwa upande wenu?
Ya, nafikiri umeangalia kipindi cha pili wameweza kuja tofauti na kilikuwa kipindi cha kwanza na wameweza kupata goli moja. Tusingekuwa makini wangeweza kupata goli zaidi, lakini nafikiri walikuja vizuri sana kipindi cha pili. Niwapongeze wachezaji kwa kuweza kulinda magoli yale matatu tuliyopata kipindi cha kwanza na kuweza kupata pointi tatu hizi.
Mwalimu, mechi tatu hamna clean sheet hata moja, hii imekaaje?
Ya, mimi nafikiri mechi tatu nafikiri haiko vizuri, haiko vizuri. Tumeruhusu karibuni kila mechi goli katika game tatu tulizocheza. Nafikiri sasa ni wakati wetu sisi kurudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha ili tuweze kusiruhusu tena magoli kama haya.
Kocha, defense na jinsi timu yako inavyokaba ni kwamba katika zone zote inaachia zone moja tu ambayo ifanye kazi ya ulinzi, yaani mpira inatoka katika mkiwa mnashambulia mpaka eneo la mwisho kabisa ndio ifanye clearance. Yaani unahisi sababu inakuwa ni nini?
Ya, ni kweli tumeliona na ndio maana nimesema tumeruhusu goli karibuni katika mechi tatu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kurekebisha makosa hayo ambayo nyinyi mmeyaona na sisi tumeona kama mlivyoona nyinyi.
Okay, shukrani.
Asante sana.